Kwa sababu wameonyesha mpira mzuri na madhaifu ya Yanga yameonekana sehemu kubwa. Wakitaka kuwini hii mechi inabidi mabeki wa viungo waongeze. Mimi kule mimi naenda kushindana, mimi ndo baba yao, naenda kumaliza mchezo.
Brother, mambo vipi?
Nina furaha ya hatari na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo.
Kwa nini?
Kwa sababu hawa jamaa walikuwa wameshamaliza hii mechi, walikuwa wao wamemaliza hii mechi basi kujua kwamba mechi ni dakika 90. Tunashukuru sana kwa matokeo haya.
Okay, mechi yenu ya kesho unaizungumziaje?
Mechi ya kesho kama kawaida, sisi kule ni nyumbani, hatuna shaka kabisa wala hatuna tatizo, na imani tutashinda.
Brother, mambo vipi? Mchezo unazungumziaje?
Mchezo umechezwa, tumeona tumetoka 1-1, tunaenda kupindua meza.
Unaenda kupindua meza?
Meza tunashinda.
Okay, sawa. Sema mambo vipi? Mchezo unazungumziaje?
Mpira kwa kweli nimeuona mpira ni mzuri, ila Yanga wanachotakiwa kufanya ni kuongeza juhudi, kwa sababu mpira ni matokeo. Unapotoa draw nyumbani unategemea nini? Mimi mpenzi wa Simba.
Okay. Mashabiki mwingine wa Yanga.
Uwezo wao hapo hapo. Hapo ndio mwisho uwezo wao Yanga. Hawa ndio
Okay, sawa.
watu wanatuma wavulana kwenye shughuli za wanaume. Watu wanatuma wavulana kwenye shughuli za wanaume. Kesho angalia wanaume wanacheza.
Mimi nilitaka kupongeza timu ya Yanga na napongeza na Simba huko kwenye mafanikio. Tuache chuki.
Yanga, sio Yanga.
Hii mechi Yanga wamejitahidi kwa sababu timu iliyocheza nayo imejiandaa na inaonekana ina uzoefu. Kwa hiyo wenzetu hawana uwezo wa kucheza na timu kama hizi. Labda Simba anaweza kujaribu. Simba, Yanga bado wana kazi ya kujiweka sawa.
Shwari.
Mambo anasemaje?
Shwari, mechi ya leo wewe unasemaje?
Mechi ya leo bwana Nabi ndio katuangusha.
Kuangusha wapi?
Kwa sababu zake, kwa sababu katikati pale Aucho unaona shatoka. Anacheza foul nyingi sana. Atakuwa atoke ingie Sure Boy. Huku Paulson alikuwa anawasumbua sana wachezaji. Leo anamtoa anamuingiza TK Master ambaye hana fitness hapo.
Lakini bado kuna dakika 90 zingine Sudani.
Ndio maana nimesemaje? Game bado linaendelea. Sasa game bado liko 1-1, game bado linaendelea. Tutakwenda kule na ndipo kule Sudani, tutaenda kumaliza mchezo.
Asante sana.
Mnyama anasemaje?
Kinyama. Mwana Simba, unajisikiaje kuona matokeo haya ya ndugu ambaye ni pacha wako umemkaribisha kwenye mashindano haya ya kimataifa kutaka kuonyesha utofauti?
Kwanza mimi sijajisikia vizuri. Nilikuwa nataka wote tusonge mbele, lakini katika masuala ya kuiga mpira wao wanaprocess mipira ili wao wasubirie wapate matokeo, na wewe uko nyumbani unaprocess mipira, unamtoa winga ambaye alikuwa na uwezo wa kuendesha timu.
Kufungua timu ili waweze kucheza mpira. Unamtoa nje Morrison ambaye alikuwa ameishika timu, unampeleka nje, unamuingiza Tuisila Kisinda. Sawa, mtu ambaye hana uwezo wa kupeleka mashambulizi. Leo wamekosa, ilikuwa wao ndio washinde kwa sababu ya sababu za mwalimu hakukuwa na tija, lakini yote kwa yote, acha wajipange wananchi, kwa sababu huwa tunawaambia kila siku kwamba haya mashindano ya klabu bingwa huwa yana wenyewe, na wanasema bwana, na sisi tumo tumewakaribisha waje, lakini walichokifanya ndio kama hicho.